Tunayokutana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana ukiwa kwanza na huyu mwana wa chuoni tukiwa tunamzungumzia alim al-ulama Shamsuddin Jamalul Mutasaddirin Sheikhuna wa imamuna wa qudwatuna Sheikh Yusuf wa Diwan, basi utapata faida kubwa sana kama vile alivyotwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, mbora wenu nyinyi yule ambaye tayari amejifundisha kitu ambacho kinachoitwa Al-Qur'an. Si ubora tu kujifundisha alafu yeye akakaa nacho, bali Bwana Mtume anasema thumma wa'allamahu, na yeye akawa tayari anawafundisha watu. Huyu ndiyo mbora. Sasa niweze kusema kwamba ana Sheikh Yusuf wa Diwani yeye ni mbora wetu, tutake tusitake, kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Maneno haya ameyazungumza mwenyewe ambaye mzungumzaji mkubwa naye si mwingine ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama tunataka tuizungumzie siku ya Jumamosi, ilikuwa ni siku ya aina yake, tena ni siku ya maajabu, siku ambayo watu wengi walikuwa hawajatarajia ile tukio. Sio watu tu wengi, hata mimi mwenyewe nilikuwa sijatarajia. Kwa nini? Kwanza katika mazingira ambayo tunayoyasikia sikia au mazingira ambayo tunaoishiishi, mazingira ambayo ni magumu. Sheikh Tito, kama unanielewa elewa au unielewi, ukiwa tunaizungumzia siku ya Jumamosi, ni siku ambayo ya kiaina yake ile ambayo iliyopita, ambayo imetokea tukio kubwa, tukio ambalo yani halikubaliki katika vichwa vya watu kiharaka haraka, ila ukiwepo ndio utakubali.
Naam, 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 naam.
Kwa ajili gani? Hata yule msemaji amesemaje? Idha ulifa sabab batala alajab, sababu ikisha kujulikana basi ajabu inakuwa inaondoka.
Batala alajab.
Na mifano hii huwa wanatumia sana.
Sahih.
Leo ukiambiwa bwana Ustazi Fahadi kakojoa kitandani, lazima ushangae kwanza.
Mm,
Yaani habari hii itakapokuja lazima ushangae.
mm,
Ikiwa wewe unamjua Ustazi Fahadi ukubwa wake, kwanza ni mtu mkubwa hivi na hivi, vipi anakojoa kitandani?
mm, mm,
Lazima upate ajabu kwanza.
mm. Ni kweli.
Lakini ukiambiwa bwana alilewa
Ah, hapo utajua, oh, kumbe.
Oh,
Tajua, kwa hiyo batala alajab.
Ah,
naam, batal alajab.
eh,
Maajabu yanakuwa hakuna.
Na maajabu hakuna.
Kumbe mlevi kukojoa ni kitu cha kawaida. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
La ilaha illa Allah.
Naam.
Sasa Jumamosi lilitokea jambo zito sana.
Mm, naam, naam.
Jamaatul Khairi, tulifikiwa na wageni wengi.
Mm,
Kwanza tulikuwa naye yule Sheikh Alim al-Ulama katika upande wa mashekhe hususan hawa madaa tunasema wahadhiri.
mm, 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 mm,
Tulifikiwa na rais wetu Sheikh Rajab Salim Al-Kushairi Al-Shirazi.
naam,
Ya salam.
Lakini vile vile kulikuwa na watu wengine walifika.
mm,
Tena watu hao utaona ajabu ilikuwaje walifika sehemu kama hii.
mm,
Lakini ukitaka kuwajua nani hao, basi insha Allah taali maya, njoo pamoja na sisi yaumu sabti, utawajua kina nani hao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
mm, mm, mm. Naam, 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 naam.
Lakini njoo sasa katika suala zima ya yale ambayo yalifanyika.
Mm,
Imefanyika dua kubwa kwanza, dua kubwa sana, na alhamdulillah wallahi watu walipata neema ile dua.
mm, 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 mm.
Lakini sio dua tu, nilianza kuitanguliza maneno ya Bwana Mtume Muhammad, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu,
Sallallahu alaihi wasallam.
Waallama.
Mm,
Sahih.
mbora wenu yule ambaye anaifundisha Qur'ani, anaisoma Qur'ani alafu naye akafanyaje?
naam,
Akaifundisha. Huyu ndio mbora wetu. Sasa sisi tunaye hapa mbora wetu, na siku hiyo sasa tuliweza kupata hayo mabora kutoka kwake.
naam, mm, naam,
Aliweza kutupa somo.
mm,
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu atuwekee, Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri.
amin, amin.
Aliweza kutupa somo, lakini sio hivyo tu, tuliweza kupata masala yale ya makta, hususan mambo ya password hayo.
Mambo ya naam,
Wakati mwingine mtu ukimwambia vipi makta password anakuwa hakuelewi, ila ukitaka kuelewa njoo utaelewa nini password, nini makta biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
mm, naam,
Lakini Maalim Tito, naona kama una
naam, naam. Unajua, kwanza niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jambo la kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala tujalia saa hii tuko na afya.
Naam, tayyib,
Unajua kuna wengine walitamani wakuwe kama sisi, lakini Allah hajawapendelea.
naam, tayyib, ni kweli,
Mimi na wewe tumewachiwa hii pumzi, lengo tu muabudu.
naam, طيب.
Tutafakari kwamba iko siku tutarejea kwake.
طيب. Naam.
Lakini pia tunamshukuru Allah kutujalia kutoka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa tumeumaliza sasa na wengine wako ndani ya sita, na yenyewe inakaribia kukwisha.
Allah. Naam. طيب. Kuisha. طيب.
Alhamdulillah.
Naam.
Yote haya ni katika kufanya ibada na yote haya ni ibada.
طيب.
Kuna jambo moja ambalo umelitaja, ukasema siku ya Jumamosi kulifanyika jambo kubwa.
Naam. Naam.
Ni kweli jambo lenyewe ni kubwa kwa maana ya kuwa, kwa sababu ni dua.
طيب.
Na kitu kimoja dua, unajua wakati before, kabla sijakuwa Muislamu, wenyewe kule tunasema maombi.
Naam.
Unajua maombi maana yake maombi uko naomba. Kuna unayemuomba na kuna anayeomba, kuna anayeombwa.
طيب. طيب.
Kwa hiyo hapa kuna connection. Kuna yule ako anaomba na yule anayeombwa, yanaitwa maombi.
Naam. طيب. طيب.
Lakini pia kwa dua maana yake kuna namna ya kuomba hiyo dua.
طيب.
Bado ni maombi, sababu dua si unaomba Mungu.
نعم. طيب. نعم.
Maombi si kuna taratibu za namna ya kumwomba huyo Mungu lazima.
طيب.
Kwa hiyo najifunza kitu kimoja kwako kwamba ni ibada, kwamba hii ni ibada.
طيب. Si maneno tu kuzungumza hivyo hivyo tu. Mwangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu wabarik wasallam.
Bwana Mtume anasema adduau mukhil ibada, dua ndiyo ubongo wa ibada.
Naam.
Hakuna ibada yoyote utakayoifanya kama hujaomba dua ndani yake.
Naam, naam.
Sahihi.
Ibada yoyote unajua wewe, lazima ndani yake kuna dua.
Kwa sababu unajua nakukubalia maneno yako Fahad, kwa sababu japo wako wengine utasikia usifanye dua.
Naam.
Sasa wako unajiuliza kitu kimoja, unapokuwa kwenye swala ambayo ni nguzo katika zile nguzo tano za Uislamu, unapokwenda kuswali manake unatekeleza kitendo cha amri ulioamrishwa na Mola wako.
Naam. طيب. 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 طيب.
Na unaposwali kumwabudu Mwenyezi Mungu manake utapata hapa duniani na kesho akhera.
نعم. Kesho akhira. طيب.
Lakini ndani ya ile swala manake kuna unatakiwa umuombe Mungu.
Mungu. طيب.
Ushafanya amri yake.
Naam.
Maana ukishafanya jambo yake, kuna kitu unataka.
طيب.
Mfano mimi nimekuja kwako Fahad.
Naam.
Nimekuja kuomba kazi, ukaniandika kazi. Baada ya kuniandika kazi, mimi naenda kufanya ile kazi yako venye umenipea, si ndio?
Naam. طيب. Naam.
Mimi ninapofanya kazi kwako nahitaji nini?
Wewe unahitaji ulipo.
Si nilipwe na mimi?
طيب.
Si ndio? Sasa Allah ametupa kazi tumwabudu.
طيب.
Tumeshafanya ibada yake. Baadaye tunatakiwa tumuombe venye tunataka.
Naam.
Kila mmoja ako na shida yake.
طيب.
Kuna mwingine, mimi shida yangu ni maradhi, naumwa.
Naam. طيب.
Nifanye nini? Si lazima nimwambie Mungu.
Lazima.
Lakini kuna taratibu na taratibu za namna ya kumwomba huyo Allah, lazima kukuwepo na mtu ako anajua anifundishe.
طيب.
Ndio maana akatokea Sheikh Yusuf Diwani, yeye ni mwalimu.
طيب. Naam. طيب.
Ni tabibu.
طيب.
Tabibu ni sawa na daktari.
طيب.
Na daktari ako mtu anaweza kusema kwa nini akuwe daktari? Yes, naweza nikasema daktari, unaweza ukatafsiri yule anadunga mtu sindano, wale kwa hospital, lakini pia daktari huyu ni daktari wa kiroho.
طيب. طيب.
Maanake kuna watu wana maradhi ya moyo, kuna watu wana maradhi ya kutokumjua Allah.
طيب. الله. طيب.
Unajua mtu kutokumjua Allah, huyu pia kwa anaumwa.
Unajua Sheikh Juma Tito, unajua ni kwa nini tumechukua jukumu kubwa kabisa la kuweza kuadilisha umma na kuwafundisha watu waweze kujua yale ambayo yaliyosemwa na Allah tabaraka wa taala na yaliyosemwa na Bwana Mtume Muhammad.
Naam, naam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kubwa zaidi ni kuifahamu Qur'ani na kufahamu maneno ya Bwana Mtume Muhammad kiundani,
Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
ili kila tunalofanya, kila mahala tunapokwenda pawe salama kwetu.
Naam.
طيب.
Mmoja katika ahlul falasifa, wataalamu wa ilmu ya falsafa, anasema almarifatu yarfa'u sahibuhu ainama dhahaba,
Naam.
Naam.
Allah.
ya kwamba maarifa namna yalivyo mara kadhaa yana uwezo wa kumpaisha na kumpandisha yule mwenye maarifa popote anapokwenda.
Naam. Naam.
طيب.
Yani kila unapokwenda mahala, maadamu una ilmu, una maarifa,
Naam.
Naam.
basi yale maarifa na ilmu humpaisha na kumpandisha mwanadamu ainama dhahaba, popote anapokwenda.
طيب. Naam. طيب.
Sasa tunahitaji watu wote ambao wamemjua Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala,
Naam.
Naam.
lakini kadhalika wakamjua Bwana Mtume Muhammadin,
Sallallahu alayhi
Sallallahu alaihi wasallam.
wawe ni ahlul maarifa, yani ni watu wenye ujuzi, ni watu ambao wenye kurtafi ainama dhahabu, popote wanapokwenda.
wasallam. طيب.
Biidhnillahi tabaraka wataala. Ndio maana tukaamua kuwa walimu ili tuweze kutoa taaluma na ilmu.
Tayib. Naam.
Tunaitoa wapi? Ni pale pale chini ya mkunazi pale.
Naam.
Naam.
Unajua kwenye mkunazi pale ndo mambo yote yanakwenda pale,
Naam, naam.
Naam.
Mm.
chini ya mkunazi
Tayib, chini ya mkunazi.
Naam.
Tayib.
pale ndo mambo yote yanaenda hapo.
Naam. Allahu akbar.
Naam.
Allah.
Kwa hiyo kheri kubwa kwa kweli inajiri biidhnillah
Allahu akbar.
Na
tabaraka wataala.
Naam.
Maalim Tito, ujue shekhe amelizungumzia jambo na hususan kama wewe ulivyozungumzia kipengele cha usomaji.
Naam. Mm. Mm.
Ujue kusoma ni lazima kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad.
Ndio. Sallallahu alaihi.
Sallallahu wabarik wasallam.
Hebu angalia haya maneno Bwana Mtume amesema, utlubul ilma walau bisin.
Walau bisini.
Kwa nini Mtume aiteje swin? Hebu angalia ilmu kwanza aliokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu.
Sallallahu wabarik wasallama
Na kwa nini awaambie masahaba zake utlubul ilma walau bisin?
bisini.
Kwa nini azungumze hili? Lakini mimi sina ulimi huo.
Allahu akbar.
Shekhe Yusuf ndio atakuwa na ulimi huo.
Naam.
Kwa nini azungumze China?
Unajua kwa nini?
Tayib.
Mmoja katika ulama ulfalasifa anasema yahibu Allahu kulla ta'irin birizqihi walakin la yulqihi fil ushi.
Naam. Allah Allah Allah.
Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ana tabia ya kumpa kila ndege riziki yake, lakini hiyo riziki yenyewe haimfati akiwa katika ushi yake pale, katika kile kichali chake kile nyumba yake, kwamba riziki ikaenda pale pale.
Naam.
Lazima atoke aende akaitafute. Ndio maana anasema utlubul ilma walau bisini, watu watoke waende kuitafuta hiyo ilmu biidhnillahi tabaraka wa taala, ili mambo yawe katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa.
Allah. La ilaha la ilaha illallah. Wallahi, sasa hapa kuna faida nyingine.
Ya Allah.
Sijui Maalim Tito umeiona?
Nimeona unajua kwamba kwanza kusoma hapo nasisitizwa kusoma na kuitafuta.
Umeiona? Kwanza acha hapo kuitafuta kwanza, acha hapo.
Naam. Mm.
Tukiwa tunazungumzia Zanzibar, basi kwetu sisi tuseme alhamdulillah.
Mm. Mm. Alhamdulillah.
Kwa ajili gani? Sisi tumeambiwa tukaitafute.
Mhm. Mm.
Sasa sisi hatuende kuitafuta.
Mm.
Imetujia bwana.
Kweli. Alafu unajua faida ambayo nimeiona na anachofanya Sheikh Yusuf Diwani, ndio maana hata mimi saa hii naendelea kuweko hapa, kwa sababu kuna jambo kubwa sana.
Imetujia. Naam. Naam. Allah.
Mfano siku ya Idi mosi, Idi pili mpaka Idi tatu, waliokuja pale walipata faida kubwa sana, na vile vile bado wataendelea kupata faida kubwa.
Naam. Tayeb. Ndiyo, ndiyo.
Na hata saa hii hapa kuna wageni hapa.
Naam. Wageni.
Kuna surprise iko hapa ndani.
Naam. Allahu akbar.
Hii yote kwamba ni namna gani ambayo Sheikh Yusuf Diwani venye amekuwa anafanya. Unajua Diwani si wa kusema sema tu, yeye ni mtu wa vitendo.
Allah. Naam. Allah, Allah, Allah.
Unajua kuna mtu ako anaongea tu, anaongea tu, lakini yeye ni mtu wa vitendo, na lengo anafanya haya kwa anahitaji radhi za Mwenyezi Mungu, na amekuwa akifundisha vipi unaweza ijua Qur'an, na ndio imekuwa mada kuu kwamba
Naam. Naam. Allah. Naam. Kwa kaifa taarifu alquran?
Qur'an umeifahamu vipi?
Vipi? Tayeb.
Kwa sababu kuna mwingine kweli, for a long time watu wamekuwa wakijua ya kuwa Qur'an ni kwa ajili ya kufanya ibada.
Tayeb.
Ni kitabu ambayo inaonekana imewekwa kando, watu ni kuko na hitima hapa, okay, wanagawa pale ile juzuu, watu wanaanza kusoma.
كيف؟ نعم. طيب.
Oh, kuko na nini? Oh, nisomee, kona umwa. Kwa hiyo imekuwa ikitumika kwa namna hii.
طيب.
Kumbe ndani yake leo unatakiwa uisome Qur'an, ujue ndani yake kina inaeleza nini, ina faida gani.
نعم. نعم.
Kwa kweli amepika vijana ambao wamekuwa wakichambua Qur'an, kitu ambacho kama kweli wewe uko kweli ni Muislamu, inatakiwa uunge mkono kwa yale ambayo Sheikh Yusuf amekuwa akifanya.
طيب. Naam. Tena Maalim Tito ukiwa unazungumza amewapika vijana, kinyume ukiwa labda unamzungumzia kijana mfano Fahdi.
Naam. Naam.
Fahdi unaweza ukasema kharaja min Tanganyika, lakini hao ambao waliopikika ndani ya kisiwa hichi hichi, yani alipokuja hapa kawapikia hapa hapa, sio katoka nao huko kawaleta hapa.
Naam. Mm. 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 Naam.
Hapana, ni wazawa wa ndani ya Unguja.
Kwa sababu yani Sheikh Fahad nisikukatishe, siku nikisikia vijana wake, kuna mmoja pale katika wengi wako wanajua, kuna mmoja pale, kuna mmoja kwa anaitwa Halima, kuna Jamila, kuna mmoja anaitwa Khadija,
Na naam. Naam. Allah.
Kuna Saif.
kuna Saif, na wengine wengi, wana ni wengi, vijana wako wengi.
Naam.
Tayeb.
Nikisikia kwanza namna anavyochambua ile jicho, nikaa naangalia ako yeye ako na miujiza.
Eh? Yaani nikaa najaribu kuuliza hivi, alafu inauliza hii ni muda gani ambayo mmeitumia? Wananiambia ni muda mfupi.
Unajua Sheikh Juma Tito, kuna maneno si tunasema fa idha la tunasema kun kitaban tufiduhu ghairak fa in lam takun kitaban fakun qari'an tufiduhu linafsik.
Tayyib. Allah.
Tunasema siku zote jitahidi sana uwe ni kitabu ili uwanufaishe wengine.
Naam.
Si unaona mtu anaposoma kitabu,
Naam.
Tayyib.
anayepata manufaa sio kitabu kile kinachosomwa, ni huyu anayesoma kitabu.
Ni kweli.
Kwa hiyo kun kitaban, kuwa kitabu.
Tayyib.
Kwa nini? Tufiduhu ghairak, ili uwafaidishe wengine. Yani natakiwa uwe hivyo.
Tayyib.
Ikiwa kama hautakuwa kama kitabu, fakun qaria, basi kuwa msomaji, tufidu linafsik, ili uifaidishe nafsi yako basi wewe mwenyewe.
Naam.
Sasa tuna wajibu wa kuwa kama kitabu, tupeleke manafii kwa wengine, lakini kadhalika na manfaa pia yatarudi tena kwetu biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala biidhnillahi alkarim, insha Allah.
Naam.
Inshallah. Naam, Sheikh Fahadi. Kwa kweli saa hii kwa sababu time nayo inakwenda, na ili
Ni kweli.
Sana.
kuyajua haya yote na yale yatakayodhihirika siku ya next week, yani Jumamosi ijayo, basi
Kabla hujaenda Jumamosi, kumbuka kuna siku ya Alhamis.
Alhamis,
Kabla ya kwenda Jumamosi,
unajua hapo
Naam, kuna siku ya Alhamisi,
kumbuka Alhamis. Naam.
Alhamis.
na hii siku ya Alhamisi nitaigusa kidogo baada ya muda kidogo,
Naam, naam, naam,
Tayeb.
baada ya kupata surprise mbili tatu kutoka kwa
naam,
Allah.
wanafunzi
naam, naam,
Naam.
wetu hawa, na mimi nasema tunawapika na wanapikika vyema, na hawa tutakuwa nao hapa katika darsa yetu, lakini kadhalika kutakuwa na mashindano mengine yatakwenda kufanyika Dar es Salaam kwa wale ambao wanaisoma sayansi ya Qur'an.
inshallah.
Lakini baada ya hapo kutakuwa na mashindano makubwa, tutapata wanafunzi watatu ambao hao tutakwenda kushiriki nao katika mashindano makubwa South Africa, Cape Town, na watakutana na wanafunzi takriban wa nchi sita ambao hawa watamenyana vilivyo na mshindi atapata kitu kikubwa sana, tutakieleza hapo baadaye biidhnillah tabaraka wa taala.
Inshallah. Kwa kuweza kupata hayo yote na kuweza kujua ni nini kinachojiri siku hiyo Alhamisi na siku ya Jumamosi, basi unaweza kuwasiliana na Sheikh Yusuf Diwani kwa namba ifuatayo ni 0712316222, 0712316222 au 0773 950 250, 0773 950 250. Inshallah. Sheikh Yusuf Diwani, kwanza naona ako ofisi hii studio 90.9 Chuchu FM ako imejaa, imenona na kuna supplies kubwa kabisa.
Ya salam. Sahih.
Na hawa wote na nikiona sura ni sura zenye bashasha.
Sahih.
Mashallah vijana wako wameona waje na wao hapa.
Sahih kabisa.
Ili kudhihirisha kwamba ni nini venye unafanya. Unajua kuna mwingine mpaka asikie. Mwingine ukimwambia bwana pale kunafanya kitu fulani, ni nini hicho? Tena anaweza akafanya hakuna. Kumbe kuna vitu vizuri sana. Mimi nadhani hii nafasi sasa ni ya kwako, utuambie hawa vijana umewapika kwa muda gani na umewafundisha vipi Qur'an, na watuambie ni nini wamejifunza kupitia hiyo Qur'ani na darasa ukilifanya wewe Sheikh Yusuf Diwani.
Sahih.
Karibu sana.
Sahih kabisa. Insha Allah. Mimi niseme hawa ni vijana wanne, kwa maana hapa studio tunao wanne, kwa maana watatu watano hapo, kwa maana wanne ni wa kike na mmoja ni wa kiume. Kwa sasa ndo tunao hapa studio, na wote mimi naweza kusema wameiva vyema sana, na ni ndani tu takriban ya wiki mbili, tunakwenda wiki ya tatu sasa toka tumeanza darsa yetu, na alhamdulillah rabbil alamin, kwa kweli kwa namna wanavyokwenda wanatia hamasa na hari ya aina yake, na tumewaleta hapa ili kadhalika, ndugu zangu mnaotusikiliza, mjue kabisa jambo ambalo linalofanyika Bububu Kihinani si jambo la kitoto, si jambo la upuuzi, ni jambo ambalo linatakiwa kutazamwa kwa macho mawili, linatakiwa kutazamwa kwa jicho la rehma, linatakiwa kutazamwa katika mtazamo ambao bila shaka utarejesha shukrani na neema kubwa za Allah tabaraka wa taala biidhnillah tabaraka wa taala. Leo tunao hapa watano hawa, tuna Bi Halima, tunaye Jamila Nafikiri wote hapa watajitambulisha kila mmoja, alafu tutakwenda tutoe interview chache kabisa katika kuifahamu hii Qur'an. Naamini kuna baadhi ya watu Qur'ani bado tuna haja ya kuendelea kuitafiti vema biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa mimi nianze kwanza hapa kuliani kwangu, ambaye yupo ndugu yangu huyu al-akhi hapa. Nataka kwanza nijue jina lako, ututambulishe jina lako, wewe ni nani, lakini kadhalika hapa Zanzibar unaishi maeneo gani na umri wako ni umri gani, ili kadhalika twende katika hatua ya pili biidhnillah tabaraka taala. Bismillah, tunataka tupate jina lako nani, na hapa Zanzibar unaishi wapi, na umri wako kwa sasa una miaka mingapi? Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Saif Mbaruk Suleiman.
Naam.
Kwa hapa Zanzibar naishi Mwanyanya.
Aha.
Na nina umri wa miaka 23 kwa sasa.
23 insha Allah. Kwa sasa una umri wa miaka 23. Nafikiri ndugu yangu msikilizaji umemsikia sasa. Shekhe anaitwa Sheikh Muhammad, Sheikh Saif. Yeye anaishi Mwanyanya kwa hapa Zanzibar, na umri wake si umri mkubwa sana, miaka 23. Yaani hawa ni hazina kubwa sana katika sala la kiilmu, na nyinyi mtasikia jinsi anavyopiga vitu kupitia Qur'ani, alafu ndipo mjue darsa la Bububu Kihinani si darasa la utoto utoto. Yani ni mambo ambayo yanayofanyika pale ni mambo makubwa. Na wewe ndugu yangu unayetusikiliza, chukua jitihada za maksudi hivi sasa kuwa ni mmoja katika wale ambao watakaokuja haraka sana, wewe pamoja na familia yako ikiwezekana, tuungane pale Bububu Kihinani, mnara wa Zantel maarufu sana, tunasema chini ya Mkunazi pale ndio mahala penyewe biidhnillah tabaraka wa taala. Naomba twende pale kwa dada yangu naye atutambulishe, anaitwa nani, jina lake nani, na anaishi wapi kwa hapa Zanzibar, lakini kadhalika umri wake ni miaka mingapi? Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Naitwa Jamila Hamis Muhammad na miaka 33.
Ongeza sauti kidogo.
Naitwa Jamila Hamis Muhammad na miaka 33, naishi Mbweni.
33, naishi Mbweni, bado mtoto mdogo sana huyu. Naye ni hazina nzuri sana biidhnillah tabaraka wa taala katika Qur'ani. Mtamsikia namna anavyotiririka biidhnillah. Yani hii Qur'ani inatakiwa tuifahamu kharijan wa dakhilan, nje na ndani, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Tunataka tupate huyu watatu naye tujue naye jina lake nani, na yeye nafikiri itakuwa ni mara ya pili sasa tutakuwa tunamsikia hapa katika studio hizi za Chuchu FM. Alafu usikilize vitu vinavyotoka katika vifua vyao, namna wanavyoifahamu Qur'an. Wallahi itafika mahala utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Na wewe msikilizaji utahamasika na kusema hapana, Bububu Kihinani ni mahala bora, ni mahala pazuri, ni mahala ambapo panatakiwa kulindwa kwa kila namna biidhnillah tabaraka wa taala. Tunataka tupate jina lako, umri wako, na je biidhnillah nini ndio nini inshallah.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa jina naitwa Halima binti Faki. Naishi Bububu Kihinani.
Naam. Huyu anaitwa Halima bint Faki na yeye anaishi Bububu Kihinani. Inshallah biidhnillah. Umri miaka mingapi?
Umri ni miaka 25.
Bado mdogo sana huyu pia, miaka 25, bado ni binti mdogo, bado ni hazina katika ilmu. Biidhnillah tabaraka wa taala, Allah ajalie na anawirishe vifua vyetu kwa ujumla, ili ilmu tunazosoma ziende zikalete manfaa duniani na kadhalika, tutaraji manafi ya akhira kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Tunakwenda hapo kwa mwingine dada yetu. Wewe unaitwa nani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Toa sauti kidogo, sauti ndogo sana hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Rauhia Ali Mcha, nina miaka 21, naishi Bububu Mshelishelini.
Du, subhanallah. Mimi nilikuwa najua una miaka 12, kumbe 21, mashallah. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri. Rauhia inshallah naye pia ni katika wanafunzi wetu mahiri kabisa biidhnillah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Baada ya muda mchache mtasikia cheche zao biidhnillah. Bado wa mwisho aje hapa.
Katika maiki hiyo namba 2 insha Allah biidhnillah, ili tuanze sasa kuweza kufahamu na kujua vema vipi wamejifunza Qur'an. Na huyu naye nafikiri ni mara ya pili leo kuwa katika studio za Chuchu FM. Leo atakuwa atetemeki leo inshallah. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Khadija Yunus Muhammad, nina umri wa miaka 22, natokea Chuini.
Una umri wa miaka 22. Mashallah, bado ni hazina hizi katika ilmu, na Allah tabaraka wa taala atajalia kila la kheri inshallah biidhnillah tabaraka wa taala. Sasa hapa tushapata kujua majina ya wanafunzi wetu wote ambao kwa sasa tunao hapa studio Chuchu FM, na hawa wanasoma sayansi ya Qur'ani, kwa maana katika kumjua vema mwanadamu na kadhalika kujua kila kiungo kimoja kimoja cha mwanadamu na utendaji wake kwa mujibu wa maelezo fasaha ya Allah na mafundisho yaliyo sahihi ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam.
Sallallahu
Kwa hiyo hata unaposikia ndugu yangu msikilizaji ya kwamba tunakwambia njoo Bububu Kihinani, mnara wa Zante pale chini ya Mkunazi, basi fahamu kabisa hapo ni mahala ambapo tunakwenda kupata ilmu kubwa kabisa ambayo itabaki khalidan mukhalladan, itabaki milele na milele, itabaki ni yenye kukumbukwa, itabaki ni yenye kuleta manfaa, lakini kadhalika itabaki kuwa ni yenye kuleta kheri za aina nyingi kabisa biidhnillahi tabaraka taala. Lakini haya watayafahamu wale wenye mioyo safi peke yao. Yaani ukiona wewe unalipinga jambo hili, basi jitazame vizuri katika moyo wako. Mmoja anasema idha aqbalat dunya ala ahadin a'arathu mahasina ghairihi, yani yoyote pindi ambapo dunia itapokuwa imemwelekea yeye, yani yeye ndo akawa anajiona mtu bora sana duniani, basi atayafanya maovu yale mazuri yanayofanywa na wenzake. Yani kama mtu atakuwa anafanya mazuri, maadamu wewe dunia imekutawala sana, wewe utayabadilisha yale mazuri ya wenzako kuyafanya kuwa ndio mabaya. Iko hivyo. Idha aqbalat dunya ala ahadin, yani dunia inapomwelekea mtu yoyote, yani yeye ikawa dunia ndio mpango wake mzima, aarathu mahasina ghairihi, basi huyafanya mabaya au maovu yale mema na mazuri ya watu wengine. Yani hata ukiona zuri utasema baya tu, maadamu tayari wewe ushatawaliwa na dunia na ukajiona wewe ndio wewe, na ukajiona wewe kitu ulichokalia hawezi kukalia mtu mwingine, ukajiona wewe ndio wewe kwamba kiti ulichokalia unaweza ukafanya jambo lolote. Na haya ni katika mambo ambayo mtu anakuwa anajidanganya yeye mwenyewe katika hali za namna hiyo. Kwa nini? Akasema katika mazingira kama haya, katika iktibasi zake akasema wa idha adbara alayhi salabathu mahasina nafsihi. Lakini kadhalika kama mtu ataipa mgongo dunia, basi kadhalika vile vile atayaona au yatampokonya yale mazuri ya nafsi yake. Maana yake ni nini? Kwa ametafikia mahala yeye ataona kabisa anayefanya mtu jambo zuri atapongeza na kulitilia nguvu ikiwezekana. Na yeye mwenyewe anapofanya zuri atakuwa anaona nina haja ya kuongeza uzuri uzidi zaidi ya hapa nilipo. Huyu ni mtu ambaye alikuwa bora. Lakini ukimwona mtu ambaye yeye hana mpango wa kuona mazuri yanayofanywa na wenzake, ikawa mazuri ni yake yeye tu, anayefanya mwingine hata aliwe zuri baya tu, wewe jitathmini vizuri katika nafsi yako. Inawezekana ina mashaka na inawezekana ina tabu na mazonge mazito kabisa. Mmoja akasema fa innamal mar'u hadithu ba'dahu fakun hadithan hasana. Innamal mar'u hadithu ba'dahu fakun hadithan hasana. Akasema siku zote mwanadamu ili awe mwema ni ile hadithi yake, mazungumzo yake ye mwenyewe. Sasa je, baada ya wewe kuondoka hadithi yako wewe inakuwa nini? Inakuwa kwamba kazi yako wewe ulikuwa unaonea watu, fulani bwana alikuwa fundi wa kuonea watu, ndio hadithi yako baada ya kuondoka kwako. Fakun hadithan hasana, basi kuwa ni mwenye hadithi nzuri. Basi kama ukilijua hilo, watu watakusimulia. Leo anasimuliwa Firauni kwa maovu na mabaya aliyoyafanya, hakuna anayemsimulia Firauni kwa mazuri. Sasa fakun hadithan hasana, na wewe kuwa hadithi iliyokuwa bora, iliyokuwa nzuri, watu wakisimuliana wanaelezana. Leo tunamsimulia Hasanul Basri kana kadha kana kadha. Leo tunamsimulia Umar ibn Abdul Aziz Kana kadha. Tunamsimulia Bwana Mtume Muhammad kiasi ambacho na wewe unatamani lau kama ningekuwa ndio mimi katika hali ya namna hiyo. Hebu jiulize, anaposimuliwa Firauni, nani anatamani kuwa kama Firauni? Nakuta hakuna. Anaposimuliwa subhanallah, ni mambo makubwa sana. Kwa hiyo hebu nianze leo kidogo hapa kwa ndugu yangu Bwana Saifu hapa. Sheikh Saifu, tumekuwa tukisoma hii sayansi ya Qur'ani na malengo makuu kabisa ni kusoma kumjua mwanadamu kiungo kimoja baada ya chengine, na kujua utendaji kazi wa kiungo kimoja baada ya kingine, na kujua maharibiko kinapoharibika kiungo kimoja baada ya kingine, nini kinaweza kusababisha katika afya na maisha ya binadamu. Hivyo tukawa tumeanza kulisoma jicho, na hili jicho tumeanza kulisoma kwanza lenyewe namna lilivyo, alafu kadhalika tunaona tutakuja kulisoma misuli yake na kazi zake, kisha tutakuja kusoma inapoharibika nini kinatokea kwa mujibu wa maelezo ya Allah na mafundisho sahihi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema, alam naj'al lahu ainain, huyu mwanadamu hivi hatukumjaalia macho mawili? Sasa hapa kwanza nataka nijue ma hiya al-ain, hili jicho ambalo mwanadamu analo ni kitu gani? Kwanza nataka nijue hapo. Naam.
Al-ain jawharatun ghaliyatu thaman la tushtara bil mali wal insanu yastamiluha fi an-nadhari kulla shay fayara al-mar'iyat fayumayyizu al-khabitha min at-tayyib.
Naam. Aywa. Aywa. Ya salam. Hapa sasa umeeleza kitu kimoja kizuri kabisa. Unasema al-ainu jawharatun ghaliyatu thamani la tushtara bilmali wal-insanu yasta'miluha fi an-nadhar kulla shay'in fayara al-mar'iyat fayumayyizu al-khabitha min at-tayyib. Hebu tupe maana kwanza ya hapa, ili kadhalika ndugu zangu wasikilizaji waweze kuona, je, hivi unavyoifahamu wewe hilo jicho kama Mwenyezi Mungu alivyosema, je, umekwenda katika hali ya aina gani biidhnillah? Bismillah.
Al-ain
Naam.
ni jicho.
Ndio.
Tunaposema maanaha jawharatun ghaliyatu thaman la tushtara bil mali, ni madini ghali yenye thamani kubwa kabisa na yasiyonunulika kwa thamani ya aina yoyote.
Naam. Ya salam. Ya salam. Naam. Sahih.
Wal insanu yastamiluha fi nadhari kulla shay, na mwanadamu analitumia hili jicho katika kuangalia kila kitu.
Ya salam.
Fayara almar'iyat, anaona linaona vinavyoonekana hili jicho. Fayumayizu alkhabitha min at-tayyib, na linapambanua kizuri kutokana na kibaya ama kibaya kutokana na kizuri.
Ya salam. Ya salam. Nafikiri hapa sasa hii ni taarifu kidogo kabisa ya jicho. Maana yake kulijuza hili jicho ni kitu cha hali ya aina gani. Na hapa umetuambia jicho linaona kila kinachoonekana. Ni kweli kabisa, kwa sababu tunafahamu kuna vitu vinavyoitwa almaujatu fawqa albanafasanji walmaujatu tahta alhamra. Kuna mawimbi yaliyo juu ya rangi ya zambarau na kuna mawimbi yaliyo chini ya rangi nyekundu. Nafikiri ndio tunaeleza samiul albasir, ni msikivu na ni mwenye kuona. Sasa hapa naomba niende kwa Ukhti Jamila pale. Ukhti Jamila, naomba nije kwako.
Naam.
Ma huwa albasar? Basar, ma huwa albasar?
Albasar huwa hasatul ahmu fi hayati al-insan. Tunasema ni hisia muhimu katika maisha ya mwanadamu.
Aywa. Alhassa, yani huwa alhassatu alahamu fi hayati alinsan, ni hisia muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Ni kweli, ni kweli, mimi nafahamu hivyo katika hali za namna hiyo. Mmoja akasema al-a'war, mmoja akasema al-a'war fil umyani malak. Ukimwona mtu mwenye chongo, chongo tunajua yani macho hayakukaa sawa sawa kidogo, huyu atakuwa ni mfalme anapokutana na watu wasioona. Yani aka mbele ya vipofu, yeye ni mfalme, al-a'war. Kwa hiyo hili jicho tunasema, umesema huwa alhasatul ahamu Fi hayati linsan, ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Je, unaweza kunieleza katika suala hili, jicho hili la mwanadamu, kuna vitu, kuna tabaka linaloitwa hasasia. Hii hasasia, ma hiya alhasasia? Hasasia ni nini? Hasasiyatu albasar au hasasiyatu alainain, hii ni kitu gani ambayo tunasema inapatikana ndani ya jicho la mwanadamu? Ni kitu cha aina gani hii biidhnillah tabaraka wa taala? Na hata wakati huo tunaweza pia ili tupate majibu yaliyo salama na yaliyo sahihi kabisa. Tunasema ila kam tataalafu shabakiyatul ainain.
Tataalafu shabakiyatu ainain min 10 tabaqatin khalawiya minha tabaqatun wahidatun faqat hasasatun lidhaw tadhumu nahwu 140 milioni khalia.
Sahihi kabisa, uko vizuri sana mashallah. Sasa tunataka tupate tafsiri yake, na naomba ongeze sauti kidogo ili wasikilizaji wakusikie vyema inshallah.
Nasema kwamba jicho limeshikamana na tabaka 10 za chembechembe hai.
Naam.
Miongoni mwa tabaka hizo 10 kuna tabaka moja tu ambayo ndo inatumika kwa kuona.
Sahihi.
Katika tabaka hiyo moja inayotumika kwa kuona, tabaka hiyo ina chembechembe hai milioni 140.
Sahihi. Sahihi.
Minha ma huwa bishakli makharit adaduha 70 makhrut. Katika hizo chembechembe hai ambazo zinahusika kwa kuona, kuna nyingine zimekaa katika mfumo wa ramani ambazo idadi yake ni milioni 7.
Sahihi. Sahihi.
Tataatharu bidhawaini al-aswad al-abyad faqat. Sehemu hii inahusika katika kuangalia mwangaza wa aina mbili tu, mweusi na mweupe. Wa hiya allati takhtasu bitamyizi al-alwani al-khafita.
Sahihi kabisa.
Na vile vile katika sehemu hii tunaona kwamba pia vile vile inahusika katika kuona rangi tofauti ukiachilia nyeusi na nyeupe.
Aywa.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Sura Fatir, alam tara anna Allaha anzala minas samai ma'an fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha wa minal jibali jidadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuhu wa gharabibu sud.
Naam. Ya salam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Sura Fatir aya 27 anasema kwamba je, huoni Mwenyezi Mungu kwamba huteremsha maji kutoka mawinguni na kwa maji hayo hutoa matunda yenye rangi tofauti. Pia vile vile anasema kuna milima yenye mistari yenye rangi tofauti, kuna yenye rangi nyeupe, kuna milima yenye mistari yenye rangi nyeusi, na vile vile kuna milima yenye mistari ya rangi zisizokuwa hizo, lakini vile vile kuna milima meusi sana.
Ya salam. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anabainisha kwamba jicho kuna sehemu ina uwezo wa kupambanua na kubainisha al-alwanul khafita. Tunaposema al-alwanul khafita ni rangi mchanganyiko mchanganyiko, ndo kama jinsi ambavyo Ukhti Jamila hapa ametoa aya katika Surat Fatir akaeleza kwa ufasaha sana. Hii ni jicho la huyu mwanadamu, Mwenyezi Mungu ameliumba katika hali za aina hiyo. Lakini mimi nitakwenda sasa kwa Ukhti Halima hapa ili kadhalika naye atueleze katika jambo moja lilokuwa bora kabisa biidhnillah tabaraka wa taala. Ukhti Halima, hapa swali langu mimi linakuja katika hali ifuatayo. Ma hiya qarniyatul ain? Alqarniyatul ain ma hiya? Ma hi?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qarniyatul aini hiya tabaqatul kharijiyatu fil aini. Laysa laha launu wa tughatta al-juz'u al-amami min al-aini. Wadhifatuha al-asasiya hiya inkisaru wa dhaniyu dhawi al-qadim nahwa al-ain. Tunasema kwamba tabaka la nje la jicho ni tabaka ambalo halina rangi, na hili tabaka hili limefunika sehemu ya mbele ya jicho, na kazi yake ni kuvunja vunja mwangaza ambao unakuja katika jicho
Sahih. Sahih. Subhanallah.
ili usiweze kuathiri.
Naam. Sahihi kabisa. Kwa hiyo kumbe tunagundua hapa kitu kimoja kikubwa sana, kwamba hili Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameliwekea jicho ulinzi maalum. Ulinzi huo ni kusababisha ya kwamba mwangaza mkali unapokuja katika macho, Moja kwa moja hauruhusiwi kwenda katika tabaka la ndani, si ndivyo? Tujibu vizuri, si ndivyo hivyo?
Ndivyo ilivyo.
Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo kunatengeneza inkisarun wa thaniyu dawi, maanake kuvunjavunja ile nuru kali ambayo imekuja katika jicho la mwanadamu kwa ajili ya kufanyaje katika mazingira kama haya,
ili usiweze kuathiri
usilete madhara katika jicho la huyu mwanadamu. Sahihi kabisa. Sasa tunasema hii ni tabaka, umesema ni tabaka la nini hii karnia tunaini?
Tabaka la nje ya jicho.
La nje ya jicho la huyu mwanadamu. Subhanallah, hili jambo kubwa kabisa. Lakini kuna kitu kinafahamika kwa jina la almaqula. Ma hiya almaqula?
Almaqula hiya nuqtatu alaktharu hasasiya fi markazi shabakia.
Aywa.
Wa hiya almintaqatu alaniyatu bil a'sab fi muakharati alain.
Ya salam. Wallahi Bi Halima, siku ya leo unanifurahisha sana. Yani naona vitu vinashuka tu. Subhanallah. Ma hiya almaqula? Sasa hebu tueleze makula hii. Umepita kwa lugha fasaha kabisa ya Kiarabu. Sasa hebu tuambie kwa lugha fasaha ya Kiswahili pia watu walijue, yani huyu msikilizaji ajue kumbe jicho lake pia liko hivyo biidhnillah tabaraka taala. Leta vitu.
Tunaposema kwamba almaqula tunasema kwamba ni senta ya jicho.
Sahihi.
Hii ndiyo ambayo inamfanya mwanadamu kuweza kuona katika hili jicho lake.
Sahihi.
Na sehemu hii ndiyo ambayo imekusanya mishipa mingi ya jicho.
Sahihi.
Lakini mishipa hii tunasema kwamba iko nyuma ya jicho.
Sahihi.
Na ndiyo sehemu ambayo inafanya kwamba tunasema kwamba wadharuriyati lilabsar
Naam. Sahihi.
Watabdau hadhihi almaqula fi taakul ba'da 60 sana liasbabi ghairi magharufati ghaliba.
Sahihi.
Hii ndio sehemu ambayo inamfanya mwanadamu atakapofikia miaka 60 asiweze kuona kwa sababu ambazo hazijajulikana.
Yani inaanza fi taakul, maana yake kulika, inaanza kulika hiyo.
Inaanza kulika kidogo kidogo.
Yani ndio mtu anaanza kupoteza nuru ile ya kuona taratibu taratibu, liasbabi ghairi maarufati ghaliban,
Kwa sababu ambazo hazijaeleweka, yani hazijulikani kitaalamu.
Bado kitaalamu madaktari, mabingwa, watafiti bado wanaendelea kutafiti sababu ni nini, lakini sisi kama Waislamu tunazo sababu. Tutakuja katika aya, tutakuja kuyaona haya.
Na Sheikh Yusuf Diwani.
Allahu akbar, ya salam, Allahu akbar.
Allahu akbar. Kwa kweli nimefurahi.
Sahih.
Nadhani hata msikilizaji wetu sahihi atakuwa na furahi.
Sahih.
Na kuna haja sasa watu nao kukuja pale kuweza nao kujifunza.
Sahih kabisa.
Hii ni sehemu tu ya hii darasa yako, umesema kwamba ni darasa yenye muda mfupi sana, lakini namna gani wamezidi kuchambua jicho.
Naam. Sahih. Sahih.
Kwa maana hiyo kwamba inaonyesha hata kwa baadaye mtu anaweza kuwa daktari wa macho kwa vitu kama hivi.
Sahih kabisa biidhnillah. Na hii ni darsa ambayo inachambua viungo vyote, lakini ni kwanza tumeanza katika jicho, na kwa sababu jicho lina tabaka nyingi sana. Unajua Ukti Halima hapa amesema kuna kitu kinachoitwa qarniyatul ain, akasema tabaqatul kharijiyya min al ain, ni tabaka la nje la jicho, na tumeona ili tabaka lenyewe la nje la jicho lina tabaka tano, lina tabaka tano. Tukasema kuna tabaka moja inaitwa adh-dhahara, ndio hivyo eh?
Ndio.
Tabaka ya pili inaitwa tabaqatul bumani au tabaqatu bumani, na tabaka ya tatu inaitwa suda.
والصداع
Tabaka ya nne inaitwa
غشاء داسميت،
ghishau daismit, na tabaka ya tano inaitwa
الأندوثيليوم،
al-endothelium. Naona mambo haya, hizi ni tabaka zinapatikana katika karnia, kwa maana tabaka la juu la jicho ya mwanadamu. Sasa hizi tabaka zote kwa mujibu wa ulamai wal abhath zina kazi zake. Mfano tabaka inaitwa adh-dhahara, ina kazi zake ambayo tunasema majmu'atu mina majmu'atu
من الخلايا
min al-khalaya, sawa? Yani ni mkusanyiko wa zile khalaya. Khalaya maana yake chembe chembe zinazopatikana katika macho ya mwanadamu, ambapo moja katika kazi yake ya msingi ni nini?
المنع
Kuzuia mavumbi.
Yani bimani al-atribati wal mawaddi al-kharijiyya, si ndio? Nimepatia nimekosea?
Maana yake ni kuziwia uchafu au mchanga au vumbi inayokuja katika jicho la mwanadamu ili isiingie katika tabaka la ndani, kwa sababu kama ikienda kwenye tabaka la ndani inawezekana ikaua jicho lenyewe. Na hii ndio sehemu inatengeneza ghidhaa, si ndio? Ghidhaa maana yake lishe maalum kupitia katika damu, dumu, machozi yani. Na inapeleka katika sehemu za hii karnia, tabaka la nje, na baadhi na kupeleka katika baadhi ya sehemu ila ajza il ain, si ndio hivyo? Katika sehemu zote za macho ya huyu mwanadamu. Sasa haya yote Allah tabaraka wa taala ameyasema. Mfano kuna vitu vikubwa sana biidhnillah. Allah ajalie kila la khair kwa hurma na utukufu wake. Hebu nipate swali kidogo kutoka kwa dada nani yule Rauhia, alafu kisha baada ya hapo niingie sasa katika darsa ya kuonyesha siku ya Alhamisi kesho kutwa kuna nini kikubwa kinakwenda kufanyika pale chini ya mkunazi au Bububu Kihinani, mnara wa Zantel. Hapo dada yangu leo amenieleza jambo la chini ya mkunazi, nilifurahi sana inshallah. Sasa hapa nataka nijue ma hiya shabakiyatul ain. Sogea kidogo tupate sauti yako.
Shabakiyatul ainani hiya juz'ul hasasu lidhawi wa hiya allati tastaqbilu almawjati adh-dhawiyata almukhtalifa fatatarajamuha ila wamadhati al-asabiyya tantaqilu ila dimaghi abra al-asabi al-basari.
Ya salam.
Fayaqumu ad-dimagh bitarjumatiha mujaddada ila ashkalin wa alwanin au suwarin.
Ya salam. Hawa watoto hatari hawa.
Hatari.
Subhanallah. Hebu tueleze Rauhia, wewe una miaka 21, alafu hii ndo kwanza wiki ya pili, tunakwenda wiki ya tatu, unatiririka namna hiyo. Hapa unakwenda kuchambua hiyo aya tu, alam naj'al lahu ainain, ma hiya shabakiyatu ain. Aya, hebu tupe Kiswahili chake kwanza.
Shabakiyatul ainain yani ni lenzi ya macho. Hiya aljuz'u alhasasu lidhawi wa hiya allati tastaqbilu almawjati adh-dhawiyata almukhtalifa. Yani ni sehemu ambayo inaaksi mwangaza na inachukua mawimbi tofauti tofauti ya mwangaza. Fatatarajamuha ila wamadhati alasabiyat. Fatatarajamuha, na baada ya kuchukua mwangaza, jicho lina kawaida ya kulitafsiri jambo.
Sahihi.
Ila wamadhati alasabiyat, wakati litakaposhindwa jicho kutafsiri ule mwangaza ambao umeuona. Abara al-asabi al-basari fatatarajamuha ila wamadhati al-asabiyat, inachukua taarifa kupitia katika misuli ya macho kuipeleka katika ubongo. Abara al-asabi al-basari fayaqumu dimagh bitarjumatiha mujadala, na ubongo unasimamia ile kazi ya kulitafsiri lile jambo upya katika kuleta maana ya kile kilichoonekana.
Sahihi.
Kupitia rangi, maumbile na ukubwa wa kile kitu kilichoonekana.
Sahihi kabisa. Ya salam. Kwa kumbe jicho linafanya haya mambo yote. Yaani jicho langu mimi ninayesema na wewe Rauhia linafanya hivyo?
Ndio.
Na hata msikilizaji naye jicho lake linafanya hivyo. Ya salam, subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Hivi kweli kwa anayesikiliza kipindi hiki inawezekana ikafikia mahala akasema Bububu Kihinani pale chini ya mkunazi tunafanya uzembe kweli? Sidhani kama yupo.
Unajua Sheikh Yusuf, wako watu wengi unajua wengi wetu jinsi tunavyoifahamu Qur'ani, kama nilivyosema awali kuwa tunajua tu kwamba aya imetaja jicho.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo mtu tunafikiri tu ni jicho tu, jicho hii iko na kumbe jicho limeelezwa zaidi.
Dipu kabisa. Naam.
Na haya mambo utakwenda kwa madaktari ndio utaweza ukakuta vitu, kumbe Qur'ani imetaja, Sasa leo itakuwa niseme sijui ni bahati mbaya mtu ukikaa alafu ukasema hii kitu isifundishwe.
Imeeleza vizuri.
Sasa ifundishwe gani sasa?
Ikiwa hii sio
Ikiwa hii isifundishwe, watu waijue Qur'ani, kumbe imeelezwa. Unajua tatizo hii umekuwa wengi wakiona Waislamu wamebaki nyuma kwa elimu. Kumbe Uislamu na ile Qur'ani imeenda mbele na imetangulia science.
Lakini unajua nini nikwambie? Sisi natakiwa tuwe kama vile mtu anaitwa Al-Qassab. Al-Qassab nasema la tuhawiluhu kuthrata al-ghanam. Yani siku zote mchinjaji huwa haogopi kutokana na ukubwa wa zizi la kondoo.
Au mbuzi, akaona mbuzi wengi akaanza kuogopa.
Ila wasiwasi wangu mimi shekhe ni kitu kimoja ambacho naweza nikakiona katika surati Faraq.
Ya salam,
Mwenyezi Mungu si ametaja hasad.
min sharri hasidin idha hasada. Aiwa,
Sasa mimi wasiwasi wangu isijikakuwa watu wako kwenye hii aya
sahih, ni kweli kabisa, ni kweli, ni kweli.
kwamba kwa nini ufundishe wewe nisikue mimi, si ndo hujui sasa? Sheikh Yusuf Diwani.
Subhanallah, tunasema arifta shay'an wa ghaba anka ashiya.
Naam. Sheikh Yusuf Diwani, na naona na muda nao unatukimbia, si rafiki.
Naam, unakimbia. Hebu nimalize kwa binti Halima, nani binti Yunus yule anaitwa Khadija binti Yunus.
Khadija.
Nimalize kwa swali la mwisho, alafu kadhalika niende tukaione siku ya Alhamisi inakwenda kufanya jambo gani biidhnillah tabaraka wa taala pale Bububu Kihinani chini ya mkunazi. Yani sisi darsa yetu iko chini ya mkunazi Sheikh, na mkunazi ndio mti bora kabisa, Sidratul Muntaha
Na uwe pale huko afu umefunika, maana yake umefunika vitu vizuri pale, hata Ibilisi mwenyewe hata haingii pale, anakimbia pale.
umefunika, mashaallah, sahihi kabisa. Neema nyingi pale zipo, anakimbia pale, Ibilisi hawezi kukaa katika maeneo yale.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Biidhnillah tabaraka wa taala, tunakwenda kwa ukhti binti Yunus, Halima, Khadija. Khadija, na mtu mmoja asema Khadija binti Yunus. Insha Allah biidhnillah tabaraka wa taala. Bi Khadija, mimi nataka nikuulize swali moja gumu kidogo linalotokana na jicho. Ma hiya kibaru hajmi albasar au hajmi alain?
Walainu bisurati lmubsita hiya kalquratu lsaghira wala yataadda hawali lbuswa 24 milimita.
Alainu?
Walainu bisurati lmubsita hiya kalquratu lsaghira wala yataadda hawali lbuswa 24 milimita.
Naam. Ya salam. Ya Allah, Allahu akbar. Hebu tueleze hapa ni nini hiyo? Nini hicho kitu unachotueleza? Alain, maana mimi nimekuuliza ukubwa wa jicho upoje na maumbile yake, na majibu uliotoa, subhanallah. Kumbe katika Uislamu upo raha kiasi hiki. Haya, hebu tupe tafsiri yake biidhnillah.
Jicho katika hali ya kawaida ni kama mfano wa mpira mdogo, wala yataadda hawali lbuswa, wala haufikii ukubwa wa kitenesi 24 milimita, milimita 24.
Yaani ukubwa wote wa jicho ni milimita 24 tu.
Naam,
Subhanallah. Yaani Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameweka mambo makubwa katika milimita ngapi hizo?
24.
Tu. Mpaka mimi na wewe tunaona. Wewe ndugu yangu msikilizaji unatusikiliza, kijicho lako mpaka linaona ukubwa wake ni milimita 24 tu. Sasa ili jicho ambalo lina milimita 24 limewekewa vitu vingi sana. Mwenyezi Mungu ameweka vitu vingi sana ndani yake. Kuna tabaka moja ya ndani inaitwaje ile?
Atabakatu dakhilia hasasatu shabakia.
Tayib. La watoto wanafurahisha. Tunasema tabaka ya adakhilia, kwa maana tabaka ya ndani inaitwa hasasatu shabakia. Ya salam, Allah tabaraka wa taala kujalieni kila la kheri. Yani nyinyi mmewakilisha wanafunzi wetu wengi kabisa ambao kwa sasa walibakia pale, yani wapo majumbani wanatufuatilia vema, na mimi nikuombeeni dua nyinyi pamoja na wanafunzi wetu kwa ujumla na wasikilizaji wetu kwa ujumla. Allah akupeni ufahamu mzuri na uelewa wa haki na ukweli kabisa biidhnillah.
Amin ya Rabb.
Jitihada kubwa mmefanya, na siku ya leo Halima pamoja na Khadija mmefanya vita moja nzuri sana, yani sijaona kutetemeka kama siku ile. Leo mmetiririka vizuri biidhi lakini ndio siku ile ilikuwa ugeni, ndio hivyo. Kwa hiyo inshallah mmekwenda vizuri, Allah kujalieni kila la kheri. Ukhti Jamila naye amekwenda vizuri, basi mashaallah, na ukhti Rauhia mambo mazuri. Sheikh Seifu naye kafanya vita moja maridhawa sana. Allah ajalie kila la kheri inshallah, na ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa.
Naam. Msikilizaji wetu, hao ni vijana wa Sheikh Yusuf Diwani ambao amekuwa akiwafundisha namna wanavyoweza, unaifahamu vipi Qur'ani na Qur'ani imekufundisha kitu gani. Amekuwa akifundisha Qur'ani, na hii ni hatua tu ya awali ambayo Sheikh Yusuf Diwani ameanza nayo. Ameanza na jicho, Na jicho ndio wanaliona kuona yale verse ndani ya Qur'an. Na jicho ndilo wanatumia kuona kila kitu vyenye imeandikwa.
Sahihi.
Kwa hiyo ameanza na jicho kuweza hata Nabii Adam baada ya kuumbwa pia alifungua jicho kuangalia, katika kuangalia
Faraa fi nafsihi tinan yabisa.
Naam, naam. Kwa hiyo
Kwa sababu ukitazama Nabiullahi Adam wakati alipotengenezwa ile hayatu Adami, kwa maana lile umbile la Nabiullahi Adam, kisha Mwenyezi Mungu fa arada an yanfukha fihi, akataka kumpulizia roho, basi ile roho iliingia katika utosi wake, fastadarat fihi miqdara mi'atay am, ikazunguka pale ile roho takriban kwa muda wa miaka 200.
naam, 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 naam.
Thumma nazalat ila, yani kisha ile ikashuka roho chini kidogo katika sehemu ya macho yake, fanadhara ila nafsihi faraa tinan yabisa, akatazama katika mwili wake akaona bado ni udongo tena mkavu, udongo ambao huwezi kusimama, huwezi kufanya, maana yake ni dongo ndio limetengenezwa katika hali.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo jicho ni kitu muhimu sana.
Kwa hiyo jicho ikawa ni kitu muhimu. Kwa hiyo hiki ameanza nacho Sheikh Yusuf Diwani kwa wanafunzi hawa. Hawa wako sahihi hapa ni watano, lakini wako wengi ni zaidi, na bado wanakaribisha wengine wakuja. Hata wewe ukiwa mtu mzima una mvi, njoo. Unajua elimu haina mwisho.
Sahihi.
Hakuna sehemu unaweza kukuta kibao kimeandika mwisho wa elimu, hapana. We njoo, usiogope. Hata wewe pia ambaye unaona kwamba ni shida, njoo tu. Hata wewe pia unaitusikiliza, njoo uweze kusoma. Sheikh Yusuf Diwani,
Naam.
leo umetuandalia nini sasa?
Leo Sheikh Juma Tito pamoja na wasikilizaji kwa ujumla biidhnillahi tabaraka wa taala, tumeandaa vitu viwili idha sanahat lana fursa, ikiwa kama muda utatupa nafasi ya kulifanya hilo.
Naam. Naam, naam. Ndio.
Siku jambo la kwanza kabisa ni siku ya Alhamisi, kwa maana kesho kutwa.
Alhamisi.
Leo ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi.
Ndio. Alhamisi.
Siku ya Alhamisi asubuhi mapema kabisa, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, tunawahitaji watu wafike pale chini ya mkunazi pale, ili kadhalika tuweze kupeana ilmu, na ilmu ambayo tunakwenda kupeana ni ilmu ajabu sana.
Naam.
Ni ilmu ajabu sana. Kwa sababu gani? Kwanza tutahitaji watu wafanye watakavyofanya, waweze kuja na glasi ya maziwa, itafanywa pale pale ili wajue nini kinachokwenda kufundishwa. Sikiliza maneno haya ya Mtume Muhammad ambayo watu wengi tumeyakosa, na kwa kuwa tumeyakosa, hali zetu katika ndoa zimekuwa mbaya sana, hali zetu katika kuiendea ndoa zimekuwa dhiki sana, hali zetu katika kutaraji mazuri ya ndoa yamebadilika na kuwa maovu au mabaya yanayopatikana ndani ya ndoa zetu.
Sallallahu.
Sikiliza maneno ya Allah, maneno ya Bwana Mtume, alafu nitakuja katika maneno ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema iltamisu rizqa bin nikah. Hapa naomba iweke mstari hadithi hii, alafu mimi na wewe tuone haya maneno ya kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad, vipi tunayafanyia kazi, yametunufaishaje?
Sallallahu.
Je, tumepataje neema? Ikiwa kama utajikuta si katika waliopata neema katika yaliyosemwa na Bwana Mtume, weka alama ya kuuliza, aina tukhti, wapi unakosea? Basi ikiwa kama hujajua, njoo siku ya Alhamisi tutakupa dondoo bora kabisa za kujua wapi unakosea na urekebishe, na mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah tabaraka wa taala. Sikiliza maneno haya ya kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema iltamisu rizqa binnikah. Mtume anasema tafuteni riziki, yaani tafuteni riziki katika ndoa zenu. Maana yake ni kwamba kumbe mtu akioa kwa mujibu wa Qur'an au akiolewa kwa mujibu wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, mtu huyu atakuwa tajiri wa afya, atakuwa tajiri wa mali, atakuwa tajiri wa maisha, atakuwa tajiri wa fikra, atakuwa tajiri wa watoto, atakuwa tajiri wa kila unachokijua ni riziki. Lazima atakuwa tajiri katika hali za namna hiyo. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Maneno haya ya kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin, ingawa baadhi ya ulama wanasema ni hadithun dhaifun, akhrajahu ad-Dailami min hadithi Ibn Abbas walakinna ma'nahu sahihun. Wanasema hadithi hiyo ni dhaifu, lakini maana ya hadithi hii ni sahihi, haina mushkil hata kidogo. Haya ni maneno yamesemwa na ulama. Swali, ewe ndugu yangu unayenisikiliza, jiulize swali, ikiwa kama Mtume anasema tafuteni riziki zenu kupitia katika ndoa zenu, nyinyi ambaye mmefunga ndoa, nyinyi ambaye mmeoana, vipi hali zenu ziwe duni Vipi maisha yenu yawe mabaya? Vipi mambo yenu yawe magumu? Vipi utafutaji wenu uwe wa shida na wadhiki? Weka alama ya kuuliza, alafu mimi na wewe tupeane dondoo ambazo kwazo biidhnillah tabaraka wa taala, mimi na wewe kama tukifanya maneno ya Mtume yanathibiti 100% na watu watakuwa katika hali zilizokuwa bora kwa utaratibu uliofasaha wa kiongozi wetu wa umma ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, Mtume anasema tafuteni riziki katika ndoa zenu. Riziki katika ndoa. Kumbe riziki inaweza kupatikana katika ndoa, tena katika hali ya wingi mno. Na sehemu nyingine kadhalika Bwana Mtume anasema tazawwaju nisaa fa innahunna yatina bilmali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waoweni wanawake, kwa sababu kupitia hao wanawake, kwa maana inapopatikana ndoa, basi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala huwaletea watu mali. Yaani wewe ndugu yangu, kama umeoa alafu hali yako mbaya sana, kuna vitu fulani umekosea, njoo siku ya Alhamisi biidhnillah tabaraka wa taala tukutane pale Bububu Kihinani, mnara wa Zanteli, chini ya Mkunazi, biidhnillah tabaraka wa taala, twende tukapeane ilmu wapi ulipokosea, ili yako yaweze kuendea katika hali iliyokuwa bora. Cha ajabu kinachoshangaza, maneno haya yaliyosemwa na Bwana Mtume Muhammadin kwetu yanakwenda kinyume. Yani kuna mtu yeye akioa, yani amemaliza tu kuoa, ndio matatizo yamemwanzia hapo. Kila jambo kwake yeye limekuwa gumu. Alikuwa na biashara, biashara zimekufa. Alikuwa na kazi, kazi zimeharibika. Alikuwa na maisha mazuri, ameporomoka, amefilisika, hana kitu. Hali ni ngumu, hali ni mbaya, baada tu ya kuingia katika sala zima la ndoa.
Sheikh Yusuf Diwani, hapo hapo mtu inaweza kapelekea mpaka kumchukia yule mwanamke na kuchukia swala zima la kuoa na kujuta kabisa.
Ya salam. Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Hii inakuwa ni
Na sio mwanamke tu shekhe. Kuna mwingine mwanamke alikuwa na hali yake nzuri, ana kazi yake nzuri, mandhari yake mazuri, baada tu ya kuolewa na mtu fulani, basi pale pale na mambo yake naye yakavurugika, ikawa hayaeleweki, la wahad wala ithnain, si moja wala sio mbili inayosimama, ma lahu sabadan wala labadan, la khamrun wala khil, sio pombe wala sio siki, bora kingekuwa kimoja ikajulikana. Inakuwa ni katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ni hatari sana, ni shida ambayo ilikuwa kubwa sana. Baadhi ya watu wanakuwa katika hali za namna hiyo, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tazawwaju nisaa fa innahunna yatina bilmali, oeni wanawake, kwani kupitia ndoa ambazo nyinyi mnaoa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anakuleteni mali. Yatina bilmali, neno limekuja hivyo hivyo, yatina bilmali, watakuleteni mali. Ona mambo haya, watakuleteni mali.
Allahu Akbar. Mali.
Nini maana ya kuleta mali? Swali, kama wewe umeoa, una mke mmoja, una wake wawili, una wake watatu, una wake wanne, na hali yako ni duni mbaya kupita maelezo, inakuwaje sasa ya maneno ya Mtume Muhammad? Je, Mtume amesema kweli? Ndiyo. Ikiwa kama Mtume amesema kweli, kwa nini mimi na wewe tunayeoa alafu hali zetu zinakuwa duni? Mimi nataka nije niwaeleze watu na niwape watu darsa muhimu ambalo naamini kila mmoja aliye katika ndoa ambayo yake amekwenda kumharibikia, naamini siku ya Alhamisi tutapata suluhisho na ufunguo wa mambo hayo biidhnillah, kupitia maelekezo fasaha kabisa ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yupo mwingine baada ya kuoa tu anajikuta anaingia katika maradhi, haponi maradhi yake mpaka anaingia kaburini, au amwache huyo mwanamke.
Au amwache yule mwanamke.
Mwingine baada ya kuolewa tu tayari anajikuta anaingia katika maradhi na haponi katika maradhi hayo mpaka waachane au afe. Ni hivyo. Na mwingine akishaingia katika ndoa atauguza, akiwa ni mwanamke atauguza mume mpaka maisha yake ni hivyo, akiwa ni mwanamume atauguza mke, ndio maisha yao yanakuwa ya hali za namna hiyo.
Subhanallah.
Wapi tunakosea? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tazawwaju nisaa fa innahunna yatina bilmali, waoweni wanawake, kwani moja katika mafanikio yenu ni kuwaoa hawa wanawake, kwa sababu Mwenyezi Mungu huleta mali kwa mtu aliyooa biidhnillah tabaraka taala. Swali, wewe ambaye baada ya kuoa umefukuzwa kazi, Je, hii hadithi inakwenda wapi ya kiongozi wetu wa umma? Njoo, kuna taaluma bora tuweze kupeana siri ya haya maneno ya Mtume, na lau ukiyajua siri ya haya maneno ya Bwana Mtume Muhammadin, inawezekana mwingine akasema haya maneno yaliyosemwa hapa ya Mtume labda hadithi dhaifu, labda hadithi maudhuu, labda hadithi marfuu, labda hadithi mursal, labda hadithi layin. Yani kila mmoja anaweza kuipeleka hii hadithi katika silsila yake. Ipo katika silsila gani? Silsila ya hadithi marfuu, silsila ya hadithi mursal, silsila ya hadithi dhaif, silsila ya hadithi ya matruk, au katika sehemu gani? Popote utapoipeleka hadithi hakuna matatizo. Sikiliza maneno ya Allah, maana maneno ya Allah yenyewe hayana sahihi wala dhaifu. Maneno ya Allah yenyewe hayana dhaifu, kwamba haya aya dhaifu hii haina hivyo.
Dhaifu hii sio hii.
Sikiliza maneno, nenda katika surati Nur aya 32. Sikiliza Allah tabaraka wa taala anasema, wankihul ayyama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullah min fadlihi wallahu wasi'un alim. Sikiliza haya maneno, alafu twende tukatazame alaka ya maneno ya mwisho yaliyo katika aya, alafu tutazame ahlul balagha, watu wa balagha hapa wanasemaje, alafu mimi na wewe twende tukaone ndoa zetu zimetuleteaje mafanikio. Mimi nilihadithia leo tulipokuwa pale chini ya mkunazi, leo nilihadithia namna mimi nilivyomuoa mke wangu wa kwanza.
Naam, naam. Naam, naam.
Mke wangu wa kwanza ambao kwa sasa nina miaka naye 19, tunakwenda mwaka wa 20 sasa.
Mashaallah, shekhe sana.
Nimekula chumvi, sio mchezo shekhe.
Ana miaka 19.
Yaani nakwenda miaka 20. Huyu hapa, huyu nani huyu Khadija mdogo huyu.
Allahu akbar.
Mdogo yani katika umri tu wa ndoa yangu huyu Khadija mtoto.
Mdogo. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Sasa biidhnillah tabaraka wa taala, mimi nilipokwenda kuoa Sheikh Juma Tito, mimi nilikuwa mwalimu wa madrasa, nafundisha tu madrasa pale Kinondoni Shamba, maeneo ya Ada Estate pale ndipo nilipokuwa nafundisha Madrasatur Rahman, ambapo nilifundisha sana pale.
Naam. Naam.
Sasa wakati nikifundisha pale, tulipokuwa tunapanga, yule ndani ya nyumba ile alikuwepo dada yake na huyu mke wangu anaitwa Sharifa binti Manga Suleiman, ni katika vipenzi vyangu wa hali ya juu, mashallah.
Naam. Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Yani huyu mimi nampenda sana.
Alhamdulillah.
Si vibaya Sheikh kusema maneno haya.
Neema za Mola wako.
Sasa huyu wakati amekuja kuja pale nikamuona. Unajua siku zote likulli shay'in sabab wa likulli sababin musabib, kila kitu kina sababu na kila sababu yupo anayesababisha sababu.
Naam.
Alipokuwa anakuja pale kwa dada yake, kuja kumtembelea dada yake, kuonana naye, kumsalimia, mimi nikamuona. Nilipomuona nikatamani kumuoa, nikaongea naye, akasema hamna tatizo, nikatoa mahari, nikaoa.
Allah. Naam.
Baada saa ya kuoa, baadhi ya ndugu zake wakawa wanamueleza maneno magumu kidogo. Usipokuwa na msimamo unaweza ukaakhirisha ndoa yenyewe. Wanamwambia unakwenda kuolewa na yule mwalimu wa madrasa, mtakwenda kula majuzuu.
Subhanallah.
Majuzuu yatakuhusu kuyala. Maana yake walimu wa madrasa hali zao duni, hali mbaya, hali zinatisha. Sasa yule anatishwa kwa umekubali kulifanya hilo, na mashaallah kwao walikuwa ni watu wenye mzigo, mzigo kidogo, fedha ipo.
Fedha wanayo, fedha wanayo.
Sasa mimi nikapuku, sina kitu, sasa inakuwaje katika sala la namna hii?
Allah.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, binti huyu alikuwa na msimamo. Akasema mimi ninavyofahamu, najua hata sisi baba yetu Mwenyezi Mungu kajalia akapata mali alizopata, sidhani kama alizaliwa nazo.
Naam,
Hapana, hakuzaliwa nazo, isipokuwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anamruzuku kila amtakaye, anampa riziki kwa kiwango anachotaka ya Allah, maadamu huyu mtu atakuwa na subira na mfano wa hayo.
amta.
Basi watu wakawa wanamcheka sana, basi ikawa hivyo, lakini si tukaoana, tukawa tunaishi katika maisha ya ndoa. Nataka nithibitisha ya maneno ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama.
Sallallahu alaihi
Hali zetu duni, hali mbaya, tuna hali ya dhiki kabisa. Baada ya kufunga ndoa, sikiliza Allah tabaraka wa taala neema alizozileta katika ndoa.
wasallam.
Kuna taratibu pale natakiwa uzifanye ambazo tulizo wengi sana zile taratibu hatuzifanyi.
Yaani mtu yeye anakurupuka baada tu ya kuoa, nipelekeni nikamuone mke wangu. Anaingizwa kule chumbani, anakwenda anamuona mke wake. Baada ya kumuona mke wake, labda kikizidi sana ataambiwa msomee dua. Anamsomea bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad. Na ikizidi sana atakwambia tusali rakaa mbili, Allahu akbar, sunnatu shukri. Wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ndoa kupita salama. Hivyo. Lakini kuna taratibu pale shekhe. Taratibu zile zina uwezo wa kukatakata hasadi. Taratibu zile zina uwezo wa kuvunjavunja vijicho vya watu wasiotaka maendeleo yako. Taratibu zile zina uwezo wa kuwa ni fathul aqfal, kufungua kufuli zilizofunga funga, kufungua milango ya riziki, kila unachoshika wewe ni tiki. Sasa ni taratibu gani na zipo katika mfumo wa hali ya aina gani? Siku ya Jumamosi pale chini ya mkunazi, njoo upate darsa hii bora kabisa. Ikiwa kama hujafanya, basi ukifika nyumbani kwako nenda kafanya taratibu hizi wewe na mkeo au wewe na mumeo, alafu utaona riziki inavyokuja kama vile maji yanayotoka baharini na kama vile chemchemu inayotoka katika ardhi. Ndipo utakavyoona neema ya riziki ambayo itakavyokuwa ikitakathar pale kwako biidhnillahi tabaraka wa taala, baada ya kuzijua taratibu zilizokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema tazawwaju nisaa fa innahunna yatina bilmali, waoweni wanawake, kwani hakika ya hao wanawake huja na mali zao. Na kadhalika ukimsoma bwana mkubwa Thalabiyu aidan an Ibn Ujlan anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kuna mtu mmoja yeye alimwendea bwana Mtume Muhammadin, fashaka ilayhi alhaja walfaqra, akaenda kumshtakia, ya Rasulullah, mimi hali yangu ngumu, sina cha kukila, ufakiri umenitawala, hali mbaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Faqala alaika albaa, Mtume akasema hebu oa wewe. Wewe unasema hali yako duni, hali ngumu, hali mbaya, maisha magumu, chakula hauna. Mtume akamwambia fanya jitihad. Faqala alaika albaa, Mtume akasema oa haraka sana, oa. Wewe si hali yako ngumu, oa. Allah tabaraka wa taala atakujalia kila la khair. Hizi hadithi nataka kesho ndo nitaanza kuzichambua moja baada ya nyingine biidhnillah. Na maneno ya Allah tabaraka wa taala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema warawa Abdurrazzaq an Umar annahu qala, na kadhalika Razaqi naye amepokea maneno haya kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala, anasema ajibtu lirajulin la yatlubu al-ghina bilbaa, namshangaa sana mtu ambaye hatafuti utajiri kupitia katika ndoa yake. Kumbe katika ndoa kuna utajiri, kumbe katika ndoa kuna mafanikio, kumbe katika ndoa kuna khairat, kumbe katika ndoa kuna neema, kumbe katika ndoa kuna kila aina ya jambo.
Kuna utajiri.
Sasa yamejificha wapi? Hapa ndo penye siri yenyewe. Sikiliza maneno ya Allah. Mtume Mwenyezi Mungu anasema wankihul ayyama minkum, waoeni wale wajane katika nyinyi. Wajane takiwa waolewe, sio waachwe.
Wajane.
Al-ayyama la wankihu al-ayyama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum, waoeni wale wanawake ambao mabinti. Mabinti Kuna lugha wanaitumia inaitwa nini?
Mabinti. Mwari, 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 mwari.
Mwari. Waoeni wale mamwari miongoni mwenu, wasalihina min ibadikum, na wale wema katika wanawake, wa imaikum, na wale pia wale wanaoitwa wajane pia msiwache, nao waoeni.
Waolewe.
Sikilizeni maneno sasa, Mungu anasema nini? In yakunu, ikiwa kama hawa wanaoa watakuwa fuqaraa, ni mafakiri, hawana kitu, hali duni, hali mbaya. Nini kinachotokea? Kinachotokea kwao nini? Sikiliza maneno in yakunu, in tunaita harfu jazmi wa shart, tajzim fi'lain, awwal fi'lu shart wa thani jawabu shart. Watu wa nahwu wanasema hii in ni harfu aljazmi au harfu sharti wal jazm, ni harfu ambayo ina sharti na inatia sikne vitendo viwili. Kitendo cha kwanza kinaitwa fi'lu shart, ni kitendo cha sharti, na kitendo cha pili kinaitwa jawabu sharti, ni majibu ya sharti lenyewe. Sharti la hawa wakishaoa, nini kinachotokea? Iyakunu fuqara, ikiwa kama watakuwa ni mafakiri kwa tendo lao la kuoa, majibu ya sharti nini?
Yughnihimullahu min fadli yughnihimullahu min fadlihi, Allah tabaraka wa taala atawatajirisha kutokana na fadhila za ndoa hiyo, kutokana na fadhila za Kumbe ndoa ni kitu kikubwa sana.
Allahu Akbar. ndoa.
Na Mtume anasema ndoa ni nusu ya Hebu angalia hapa, tafuteni riziki zenu katika dini.
dini.
Kwa lugha nyingine maana yake ndio hiyo, kupitia dini mpate nini? Riziki zenu. Kupitia ndoa mpate utajiri. Yughnihimullahu min fadlihi, Allah tabaraka wa taala atawatajirisha kutokana na fadhila za ndoa iliyofanywa kwa sharti zake, ndoa iliyofanywa kwa taratibu zake, ndoa iliyojaa siri ya kufungukiwa. Hawa wana ndoa waende wakafanikiwe biidhnillah.
Naam.
Yani mimi nasema siku ya Alhamisi asibaki mtu, uwe umeolewa, uwe hujaolewa, uwe umeoa, uwe hujaoa, hebu njoo upate siri hii ambapo naamini biidhnillah tunakwenda sasa kufungukiwa kwa hurma na utukufu wake Allah.
Unajua Sheikh Yusuf Diwani, wacha ni na time imekwenda, nakumbuka kitu moja.
Ya salam. Naam.
Kuna mtu mmoja niliwahi kukutana naye maeneo ya Embakasi Nairobi.
Naam.
Huyu mtu alikuwa ni mtu mzima, ana miaka mingi sana, hajaioa.
Sahih. Sahih. Naam.
Sasa wakimuuliza kwa nini umefikia umri huu hujaoa, anasema mimi bwana nikipata yaani alivyokuwa kijana, anasema ili aoe kwanza atafute maisha mazuri.
Mm. Mm.
Sasa akajikuta anatafuta maisha mazuri mpaka anazeeka, hajayapata.
Mpaka anazeeka na maisha hayo hajayapata.
Kwa hiyo kikubwa tu ni kuoa ili uweze kupata maisha mazuri.
Sahih.
Ndugu wasikilizaji wetu, muda wetu umekwenda na huu ni mwanzo tu, lakini kikubwa zaidi ni siku ya Alhamis pale pale chini ya mkunazi, Bububu Kihinani, chini ya mkunazi.
Sahih. Chini ya mkunazi. Sahih. Kihinani, chini ya mkunazi. Sahih.
Njoo wewe, umeoa, hujaoa, umeolewa, njoo ili upate kujifunza, upate kujua.
Mm. Mm. Mm.
Ili kuwa mawasiliano zaidi, piga namba zifuatazo ni 0712 316222, 0712316222 au 0773 0773 950 250.
Mm. Bila kusahau ile Fathul Aqfali siku ya Alhamisi watu wataweza kuipata.
Iko
Sasa kuna mtu kani hadithi jambo zuri sana nitalisema kesho biidhnillah.
wataipata inshallah.
Inshallah.
Na mwanzo wa mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine kitakachokuwa kesho muda kama huu saa 2:30 mpaka saa 4 kamili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.